بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Kabla ya kumwozesha au kabla ya kufungishwa ndoa hapa, tataja ratiba fupi tu. Litakalofuata ni jambo la kufungishwa ndoa bwana harusi, kisha baada ya kufungishwa ndoa zitafuata nasaha za dakika chache chache za walimu zake kumpa nasaha bwana harusi, kadhalika na bibi harusi vile vile, kwa sababu wote hawa wanandoa ambao wanakusudia kuingia katika ndoa hii ya leo, bwana harusi na bibi harusi wote ni katika wanafunzi na walimu zao wapo hapa. Kwa hiyo tutatoa dakika chache chache kwa ajili ya nasaha kwa hii ndoa na hawa wanandoa. Naam, sogea bwana harusi, sogea. Haya, kwa hiyo kama tulivyokwisha kuelezana, tutatoa dakika chache chache kwa nasaha za walimu, na walimu mashallah, walillahi alhamdu wal minna, kwa wengi. Tutaanza na Abu Aklani hapa, kisha baadaye tutaita walimu wengine inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukamilisha jambo hili la ndugu yetu huyu Abu Abdurrahman, Allah mhifadhi na ambariki katika jambo lake hili. Nimetakiwa nitoe nasaha kwa dakika tatu, naweza nikatoa chini ya dakika tatu insha Allah, sababu afya yangu sio njema na nimeomba udhuru, lakini sikupewa huo udhuru. Alhasil, nasaha hizi nazitoa kwanza, naianza nafsi yangu mimi mwenyewe hapa, kadhalika jamii yote iliyokuwepo hapa, na hasatan huyu ndugu yetu ambaye ndio kwanza mpya anaingia katika jambo hili, na huenda asinifahamu leo, lakini rekodi ataisikia siku nyingine insha Allah. Kwa tumwambie ndugu yetu huyu kwamba jambo la ndoa sio jambo la kujaribu, na hili kila mmoja alielewe. Naposema nataka kuoa haina maana kwamba nakwenda kujaribu kuna nini ndani. Hii ni ibada adhima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza na Qur'an al-Karim, kadhalika Rasul alayhi salatu wassalam amehimiza katika sunna kwa hadithi mbalimbali. Hili lieleweke na alifahamu, lakini mimi sipo huko zaidi, nafikiri mashekhe wapo wataelezea. Mimi nitoe tu jambo moja, namwambia yeye na kila mmoja kati yetu sisi. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja nyingi mno kuwahusu wanawake, na zimekuja kutaja kasoro za wanawake, wana hili wana hili wana lile. Kadhalika Qur'an al-Karim imewazungumza wanawake, wana hili wana hili wana lile.
Kutajwa kasoro zao wanawake haina maana kwamba sifa kwa wao, hapana. Kutajwa kasoro zao wanawake tumeelekezewa sisi wanaume, kwa maana tunaishi na watu wa aina gani au tunaishi na sampuli gani ya binadamu, kwamba huyu mwanamke itakavyokuwa ndio ipo hivyo. Sasa haya unaambiwa wewe mwanamme kwamba huyu mwanamke unaishi naye ana kasoro hii, ana kasoro hii, ana kasoro hii. Wewe sasa utajua namna gani ya kuishi naye. Ndugu yangu Abu Abdurrahman na wote waliokuwepo hapa, kuna mambo wanawake huwa hawapendi wafanyiwe. Hayo ndio nimependa niyazungumze hapa. Wanataja wanawachuoni mambo hayo mengi, miongoni mwayo ambayo nitataja hapa, jambo la kwanza, mwanamke katika maisha ya ndoa ambalo wengi wanaume wanalo, hapendi jambo la al-ihana, kudharauliwa kwa sababu ya ule uwanawake wake aliyokuwa nao au ujanajike wake aliyokuwa nao. Huwa hapendi kudharauliwa, hasa anapokuwa mbele za watu. Kwa Abu Abdurrahman na mimi na kila aliyesikia hii, kuna haja ya kuwaheshimu wake zetu. Kuwaheshimu wake zetu na kuwapenda si kasoro, wala sio Waswahili wanasema au watu wa siku hizi kuwezwa au ubwege. Hapana. Kuwaheshimu na kuwapenda wake zetu ni ibada, bali ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu kwamba Rasul alaihi salatu wassalam alikuwa anawapenda wake zake mpaka ikawa hapendi kuwatia uzito. Mara moja kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam paliletwa chakula kwenye sahani kutoka kwenye nyumba ya mke mwingine. Mke aliyokaa naye akamhisi kabadilika kwa sababu ya sahani ya chakula iliyokuja kutoka nyumba nyingine. Nafsi ya yule mwanamke ikaingia kitu. Ar-Rasul alayhi salatu wassalam kuliondosha lile kwa yule, kuonesha heshima yake, mithili ya kwamba anapokea ile sahani akaidondosha ikavunjika. Kisha akawa anajisemea huko anakusanya chakula, ghadabat ummukum, amekasirika mama yenu. Ile sahani ameivunja kusudi ili huyu ajisikie kwamba hajapokea chakula kile. Kisha yule ambaye ameleta sahani akampa sahani nyingine mpya, yule asijisikie unyonge na huyu asijisikie unyonge, kila mmoja akampa heshima yake. Kwa hiyo kumpa heshima mwanamke si kasoro ya mwanamume, bali ndio ukamilifu wa mwanamume. Kadhalika jambo la pili, kwa haraka haraka, ndugu yangu Abdurrahman, mwanamke haridhii ubakhili. Ukiwa nacho kitumie kwa mkeo, kwani wamtafutia nani? Kidogo unachokipata kitumie kwa mkeo, mpe furaha mkeo, huyo ni wa kwako. Unapotoka nje huko usirudi mikono mitupu, ndugu yangu. Hata kibisi cha shilingi 500 nunua, hata pipi ya shilingi 100 nunua, mwanamke anaridhika nayo. Kwa hiyo bakhili si katika sifa za waumini, bali Waislamu hawasifiwi kwa sifa ya ubakhili. Ili wanawake hawalipendi. La tatu na la mwisho kwa mimi upande wangu, sababu ya hali afya yangu, wanawake hawapendi kabisa alaka yako, mafungamano yako na wanawake wengine. Ima moja, huyo ni mwanafunzi wako, ulimsomesha madrasa, kama ni mwalimu wako wa kike alikusomesha madrasa, hawaelewi, bali si katika tabia njema. Hapa kuna vijana wetu wameoa wanamke mmoja mmoja, simu zao zina password kila sehemu. Kama tutapokonya simu vijana hapa, tukaingia katika inbox, kuna mabaya tutayakuta. Hayo wewe usiwe nayo. Kuwa huru kwa mkeo, kuwa mkweli kwa mkeo, hakuna alaka na chingine. Ukitaka kuoa, pita njia zilizokuwa za sawa, wala huzuiliwi. Usimwangalie mkwe wako, wala huzuiliwi kuoa, sawa. Ruhusa sheria imekuruhusu, lakini tumia njia ya sawa katika jambo la kwenda kuoa. Usiwe na michepuko ya pembeni. Mheshimu mkeo na mpende mkeo. Jazakallahu khairan, barakallahu fikum.
Inshallah Allah akubariki Ustaz Abu Aklami. Sasa namuona ustazi pale, kwa hiyo tamuomba aje mbele hapa inshallah, naye aje tuwe na saa zake. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Katika wanafunzi, miongoni mwa wanafunzi kama alivyo bwana harusi, mimi nagusia moja kama ilivyokuja katika hadith tawil. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, Istausu bin nisa'i khaira, istausu bin nisa'i khaira, katika tafsiri ambayo hupita nayo baadhi ya ahlul ilmi kwamba wanaume wawahusie wake zao mambo ya kheri, yale mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya kupata thawabu. Lakini katika tafsiri ya sawa kabisa ni sisi wanaume tuwe tunahusiana baina yetu kwa baina yetu kuhusiana na kuwafanyia wema, kadhalika khairatu wanawake. Na hili ni jambo ambalo wengi katika vijana hawana leo hii, hawana jambo la kuhusiana baina yao, kukaa kwa wema na wake zao. Wakikaa mitaani ni habari za betting, kadhalika mambo ya mipira, kadhalika hivyo hivyo mambo ya concubines, yani wanawake wa pembeni. Jambo au la zaidi, kama alivyozungumza ustadhi hapa, ukiwa tayari kufanya jambo la mathna, thulatha, rubaa, nenda katika ile njia ya sawa, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeleza haya ndani ya kitabu, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa, na oweni wale ambao wanakupendezeni katika nafsi zenu kama walivyokupendeni nyinyi, wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na ikiwa mtu anaogopa kwamba hawezi kutekeleza uadilifu basi adumu na huyo mmoja. Ikhtisaran, tuwapende wake zetu, tuwapende wake zetu, na wale ambao wana zaidi ya mke mmoja basi uadilifu ni kitu cha muhimu sana. Na uadilifu unaozungumziwa hapa ni ule uwezo ambao mwanamme atauonyesha katika kigawanyo, siku zile za kulala, kadhalika malisho na hivyo hivyo mavazi, hayo yote yawe ni ya sheria, kadhalika yawe halali. Kadhalika wale ambao hawajaoa wasio wanasubiri tumialiko, nao wawe mbele, waoe, wawe mbele katika jambo la kuoa. Na hii ndiyo kauli ya sawa kama walivyokuwa wakiyasema haya masahaba radhiallahu ta'ala anhum, utlubul ghina fi nikah, tafuteni utajiri kupitia ndoa. Watu kibao wamesoma, wana maveti, wana mahadhi, lakini hamna kitu. Watu wa kawaida tu wako mitaani wameoa, alhamdulillah, Allah anawafungulia. Mwanamke sio shetani wala mwanamke jini, wala usisikilize mambo ya pembeni, mwanamke ana shida, oa sheikh. Allahu tabaraka wa taala.
Jazakallahu khair. Allah barik na Allah alipe khairi. Niliwaita watu wawili, lakini kwamba itakuwa labda na dharura. Kwa hiyo tufikieni hapo kwa leo. Nasaha bwana harusi ataendelea kupatiwa, na kwa sababu muda umekwenda kidogo, ila sisi tuliokuwa tumehudhuria basi tusiondoke isipokuwa tumwombee dua bwana harusi, kumwambia barakallahu lak wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khairi. Kwa hiyo tunashukuriwa kwa pande zote mbili za bwana harusi na upande wa bi harusi, tunaambiwa asantum wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Mpaka hapa shughuli yetu itakuwa imefikia tamati. Bwana harusi simama kuombe dua hao, na tumtakie dua bwana harusi kwa kumwambia barakallahu laka wa baraka alayka jamaa bainakuma fi khair. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.